Mzigo unaanzia katika himaya ya kifalme. Mfalme anabahatika mtoto wa kiume. Akiwa na furaha anakuja mtabiri na kumpongeza. Kisha anamuelezea kuwa mtoto wake huyo hataweza kuchukua cheo chake mapema kabla hata hajamaliza muda wake. Mfalme alishtushwa sana taarifa zile kwa sababu aliamini mtoto wake wa kiume ndio anakuja kuwa mrithi wa kiti chake. Miaka kadhaa ikapita. Wakati malkia yuko zake eneo fulani bila mapumziko, anakuja kijakazi na anapewa jukumu jipya la kumlea mtoto wa malkia huyo. Sasa yule mama ni mjakazi na ana mtoto wake pia wa kike. Mama alijikuta mpole sana kwa Prince kiasi cha binti yake kuchukia sana na kukata tamaa ya kuweza kuwa karibu na Prince huyo. Yaani alikataa kabisa kuweza kucheza naye. Siku inayofuata binti yuko na rafiki yake wanacheza. Mara anakuja Prince na kuanza kufanya vurugu. Prince alitaka msamaha sana sababu hakuwa na kucheza naye, na binti alimkataa wazi kabisa kwamba hatocheza naye kamwe hata kama afanye nini. Kutokana na tukio lile Prince alisusa hata kula na alichelewa kabisa kuamka. Sasa binti hajui kama anampa wakati mgumu sana mama yake. Mama kaja na malkia anauliza nini tatizo, kijana wake kwa nini hayuko sawa. Kijakazi anamjibu kwamba amegoma tu kula na kutoka humu ndani muda mrefu sana. Mama alilalamika sana kuona kijana wake hajala, halafu binti wa kijakazi amekula, na alikwazika sana kijakazi kumdharau kijana wake, hivyo alitaka aondoke kabisa ndani ya kasri hilo. Malkia alimpa adhabu kijakazi aondoke na binti yake aweze kushika nafasi yake milele. Mama alilia sana. Baadaye familia inahuzunika maana mke anaondoshwa, mtoto anabakishwa na baba. Hali hiyo ilikuwa ni hali ya kulazimishwa na hali ya kuchukizwa sana kwa upande wao. Miaka kadhaa imepita sasa, Prince ni bonge la playboy, yani hakamatiki kabisa katika kijiji hicho hata kidogo. Wakati huo katoka kukutana na demu fulani hivi, halafu akaachana naye hapo hapo baada tu ya kumaliza haja zake, na yule binti kumwambia kwamba anahisi ni mjamzito. Yule binti aliyetelekezwa na mama yake kipindi kile cha nyuma, naye pia kashakuwa mtu mzima, lakini aliishi kama kijakazi tu kwa mfalme. Akiwa na rafiki yake wanazungumza, anakuja kijana aliitwa Aza. Kijana alimwambia kwamba kampenda sana na yupo na tabasamu zuri, hivyo alitamani wawe karibu mara kwa mara. Upande wa pili, binti kaja na mama yake kwenye himaya, lakini anaishia kupokea maneno ya kashfa tu kutoka kwa malkia. Yaani hakupenda kabisa kuona binti kutokea tu eneo ambalo halieleweki, yani binti tu kutokea katika himaya isiyokuwa na heshima anakuja kuwa na ujauzito wa kijana wake. Hivyo akashikwa akili na kijana wake kuamini kwamba binti huyu alikuwa ni malaya na alikuwa ni mtu ambaye anatembea na kila mmoja katika kijiji hicho, sio tu kijana wake. Anakuja baba anaelezewa kila kitu kilichotokea na baba anampatia mkewe siku mbili tu ili mradi aweze kumkubali yule binti na kumrudisha kwenye himaya, ila mama alikataa kabisa. Baadaye Prince amekaa na binti wanazungumza yale ambayo yaliweza kutokea. Prince alibaki anafurahi kwa sababu aliamini tatizo lile la ujauzito limeshapotea katika kichwa chake. Lakini yule binti alihuzunika sana kuona Prince anaikataa damu yake. Ila Prince alisema yeye hayuko tayari kabisa kwa baba kwa wakati huo. Baada ya muda binti alimwambia Prince kwamba ameshapata mtu mpya, yani amempata rafiki wa maisha yake, nikimaanisha mpenzi wake, na atamtambulisha hivi karibuni. Prince alimwambia nitampa baraka zangu kama inavyopaswa. Siku inayofuata Prince anaenjoy na katoto cha 2000 kibichi kweli kweli, huku binti naye yuko na mchumba wake. Kafika pale na kuanza kupiga naye story mbili tatu, lakini akiwa pale mfalme anamuona na kuona wivu sana, akamuita ili mradi tu kumharibia. Binti kasogea na rafiki yake mpaka pale, lakini Prince akaishia kumtukana tu baada ya kutambulishwa, yani alishindwa kabisa kumkaribisha na kuweza kumfukuza na kukasirika moja kwa moja. Prince amerudi ndani, binti anamsema kwa tabia yake ya ubinafsi, huku akiweka wazi kwamba hata siku moja hakuwahi kujijali yeye zaidi ya kumjali yeye kama mwana mfalme. Prince naye anamwambia kwamba hatokubali awe na mwanaume mwingine yoyote wakati yeye ana hisia nzito juu yake na anampenda sana na hataki kumpoteza. Mwanamfalme alikiri kwamba rafiki yake ni mzuri lakini sio mzuri kwake, yani yeye hamzidi hata kidogo kwa sababu yeye ndio mwanaume wa maisha yake. Baada ya pale penzi likajiunga tena upya, yani mambo yakawa ni moto kwelikweli. Uhusiano wao ulikuwa ni wa moto na wa siri. Uhusiano wao ukaanza kutiliwa shaka, japokuwa binti alihofia sana iwapo malkia atajua, lakini alijikuta na kingiwa kifua na mwanamfalme, yani akimwaminisha kwamba hakuna mtu yoyote atakayeweza kumgusa akiwa karibu naye. Upande wa pili huko malkia anazungumza na mfalme na anaambiwa kuwa ulitokea utume na mtu alitabiri kwamba mfalme anapaswa kuhamishwa kutoka kwake kwenda kwenye ukoo mwingine kabisa. Mke aliona kama mikosi vile na alibaki anajiuliza walipokosea kama wakuu wa himaya hiyo, na aliomba ibaki kuwa siri. Usiku ule ule mama kaja, ikabidi binti ajifiche. Mama anamwambia kijana wake kwamba kuna taarifa kutoka kwa mfalme kuwa kwa sasa anaweza kuoa na kuzalisha wanawake wengi atakavyo ili tu kuweka nafasi nzuri kwa mfalme, yani katika ufalme wao. Binti Alikasirika sana kwa sababu alisikia kila kitu na Prince alishindwa kabisa kujielezea mbele yake. Siku inayofuata binti na rafiki yake wameenda kumuulizia Aza kwao. Mama yake alimwambia kwamba ameenda mji wa jirani na hatarajii kabisa kurudi mapema katika kijiji hicho. Mama kwa shauku kabisa anauliza nani kati yao anampenda kijana wake. Mama anaonyesha ule kibonge. Mama alifurahi sana na alimpenda pia. Binti karudi kwa Prince na anazidi kumtoa shaka kuwa anampenda peke yake na asihofie kabisa. Anakuja mama kumpa taarifa kijana wake kuwa mfalme ni mgonjwa sana na anahitaji kumuuliza jambo fulani. Umefika pale mfalme katika maelezo anajikuta anaitoa siri ambayo mke wake na yeye waliweza kuitunza. Mama alibaki kusema tu yeye atamwomba Mungu ili mradi mume wake aendelee kuwa hai na hayo matabiri hayatafikia katika ukoo wao. Mtoto wa mfalme hakupenda taarifa zile, hivyo aliona anywe sumu tu afe kuliko kukosa ufalme, yani kudharaulika na kuweza kukosa kiti cha ufalme. Alibahatika kuwaiwa na kupatiwa dawa japokuwa hakuwa sawa kihivyo. Binti alilalamika sana baada ya kuona Prince hamwazii kabisa yeye na anajiwazia mwenyewe, yani ubinafsi wake ameupeleka mpaka kwenye kifo. Mwana wa mfalme alihofia sana kuchekwa kama asipopata taji na aliahidi kujiua kama akikosa kabisa kiti cha ufalme. Kisha akaenda kuzungumza na mama yake na mama akamshauri waweze kuhusisha mizimu ili mradi iweze kuwasaidia kuweza kupata kitu ambacho wanakihitaji. Prince alidai kuwa yeye hatoweza kwenda kuongea na mizimu kutokana na ugonjwa wa baba yake, na mama pia alibaki njia panda kabisa. Alijitokeza binti na akasema yeye ataenda kwa sababu yeye anatamani sana kuona kila kitu kinakuwa sawa, tena kwa ujasiri mkubwa, japokuwa aliambiwa panatisha mno. Binti yuko tayari. Prince anampatia maua yake kwamba hajawahi kuona kabisa mwanamke mwenye busara na moyo wa pekee kama yeye. Anakuja malkia na kumpatia maelekezo. Prince anamwaga binti maana sio safari ya siku moja. Akiwa njiani anakutana na kijana mmoja hivi akiwa na mizigo mizito. Binti kwa heshima na utu alimsaidia ile mizigo, akidhani kwamba ni mtu mzuri tu, na alijitoa sana kwa moyo wake wote. Baada ya binti kuvuka, yule kijana akayeyuka. Binti alichanganyikiwa kwelikweli, maana hakuelewa kitu gani ambacho anaweza kukifanya. Yaani nilikuwa na mtu alafu anapotea tu msituni bila kitu chochote kile kuweza kuonekana kama ushahidi, yani kuonesha basi hata kama kaliwa na mnyama. Yani ilikuwa ni kama vile ndoto kwake. Anapita njiani anakutana na kijana mmoja hivi, anamwambia aondoke haraka arudi alipotoka kwa sababu huko anapoenda hakuna usalama kabisa vile. Binti anaomba msaada na anakubaliwa. Usiku mkubwa binti kajibanza porini. Asubuhi kumekucha, anaendelea na safari yake. Upande wa pili, mfalme anaomba maji kwa malkia, lakini alipotoka tu mfalme anapoteza maisha. Malkia alilia sana maana hakuamini kujikuta sasa hivi ni mjane, yani dakika mbili tu baada ya kutoka kurudi ndani ameshakuwa mjane tayari. Usiku mwingine tena binti yuko ndani ya pori, kiza kinene, anajikuta anakutana na yule mtu ambaye alimsaidia porini. Binti alianza kwa kulaumu kwa nini alimkimbia au alitaka aonekane mwizi. Yaani alilalamika sana, lakini hali inabadilika baada ya kujua kwamba yeye ni mganga. Japo alishangaa kuona sio mzee, ila alitamani sana amsaidie. Asubuhi baada ya salamu, binti aliona aelezee tatizo lake na alikuja hapo kwa ajili ya mfalme ajaye. Binti alitaka Prince awe mfalme kwa sababu tu anampenda na hataki kuona anateseka. Baada ya maelezo mengi, mganga anatoa sharti kuwa mwanamke atakayemuoa basi awe tayari kutoa uzao wake ili mradi aweze kupatikana mfalme halisi. Binti alistaajabu sana, yani hakuamini kabisa. Huku mfalme anaambiwa hakuna taarifa yoyote kumuhusu binti na tayari muda unakwenda sana. Anakuja mama anamwambia kijana wake wakati tayari wa kufanya maamuzi sahihi, aoe ili mradi aweze kukalia kiti cha ufalme. Mama alipendekeza aoe na amuoe binti wa chaguo lake. Hawana muda wa kupoteza na ndoa inatakiwa kupita mapema sana. Binti akiwa huku kamkumbuka sana mwanamfalme. Anakuja mganga na kumtuliza kwanza, kisha akamwambia awe tayari kwa tambiko. Usiku umefika, binti yuko kwenye ibada ya tambiko na mizimu, yani walipiga dua kubwa, kisha akaambiwa achimbe chini kwa ajili ya sadaka. Wakati huo binti alikubali kutoa kafara uzao wake ili mradi tu mpona mfalme aweze kuwa mfalme. Mambo yaliyofanyika yalikuwa ya kutisha mno. Yote hayo ni kwa ajili ya mwanaume tu. Wakati huo mambo yanakamilika, asubuhi binti kapewa dawa na tayari kurudi kwenye kasri. Binti alishukuru sana na aliona kama mambo yake yote yashakuwa sawa. Binti kafika na staajabu ukimya ule na purukushani za mara kwa mara kwa wanajamii. Haraka sana anaelekea kwa Prince. Huko Prince ameoa na mama yake alifurahi sana kuona tayari kijana wake ameshamheshimisha na alifurahia sana kwa pamoja. Alikuja binti kuweka dawa akavuka, anastaajabu kuona Prince tayari ameshaoa na akamsahau kabisa. Binti aliona mfalme hivyo akaondoka zake, na mfalme akaondoka pia kuweza kumfuata, japokuwa mama aliona, lakini aliona aendelee tu kuwazubaisha watu ili mradi wasiweze kuelewa chochote kile. Binti alijilaumu sana kwa kuondoa uzao wake kwa ajili ya mtu ambaye hakuwa na muda na yeye kabisa, wala hakuwahi kumpenda, bali alikuwa anamuenjoy tu. Lakini pia aliomba asiweze kuonana naye tena, na anashukuru sana kwa kila kitu ambacho ameweza kukifanya kwa ajili yake. Familia imekaa kikao, masuala ya urithi yamekuwa mazito sana. Bibi kaja kuweka wazi kwamba mjukuu wake ni mtoto wa mfalme na ufalme unamuhusu yeye. Prince hakutaka kabisa kusikia kuhusu habari hiyo, Maana aliona kama vile wanachanganywa hivi. Maelewano yalipotea kabisa, maana tamaa za kiti cha enzi ndicho ambacho kilikuwa kimejaa kwa kila mmoja. Baadaye mama yuko zake na mkwewe wanazungumza. Anakuja kijana wake, mama anamsema sana kwa kuikataa ndoa na hajali kabisa kuhusu wazee. Kijana alichojibu ni kwamba yeye hajali kitu chochote kile, anachokitazama yeye ni matatizo yake tu ambayo alikuwa nayo na atakabili vipi. Kijana anamwambia mama yake kuhusu kijakazi wake na aliahidi kwamba atamuoa. Mama alistaajabu sana kuona kijana wake anapendana na kijakazi. Mama akamfuata binti yule na kumsema na kumkashifu sana. Binti pia hakukaa kizembe, alijibu bila kujali kila kitu ambacho kwake aliona kinamkwaza. Mama yeye aliongea mambo mengi sana machafu na ya aibu, na Prince hakuwa na la kusema kabisa mbele ya mama yake. Prince anaomba msamaha kwa kila kitu ambacho binti ameweza kufanyiwa na mama yake. Ila binti alimwambia kwamba ungenionyesha kujali basi, yani huenda haya yote yasingeweza kutokea, na kama ungenisubiri walau kidogo basi mambo yangekuwa sawa tu. Binti anaamua kuondoka na kuendelea na maisha yake, na Prince anabaki njia panda, huku akiwa haelewi kama kiti cha enzi kinaweza kikawa cha kwake au kisio cha kwake, huku akiwa hajui kwamba yule mwanamke aliyemuoa yuko tayari kutoa uzao wake au ndio tayari kishakula kwake. Mzigo unaishia hapo. Hii ni Danny Movie Recap. I'm Queen of Recap. Till next time. Ciao.